Una yeye, una yeye, yeye hata milele na milele.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya tatu ya kipindi cha Pasaka, na katika Dominika hii ya tatu tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 24 mstari wa 13 hadi wa 35. Siku hiyo hiyo wawili kati ya wafuasi wake Yesu wakawa wanakwenda katika kijiji kimoja kiitwacho Emau, umbali wa kilomita 11 kutoka Yerusalemu. Wakawa wanazungumza juu ya yote yaliyotukia. Walipokuwa wakizungumza na kujadiliana, Yesu mwenyewe akatokea akatembea pamoja nao. Walimwona kwa macho, lakini hawakumtambua. Akawauliza, mnazungumza nini huku mkitembea? Nao wakasimama kimya, nyuso zao wamezikunja kwa huzuni. Mmoja aitwaye Kleopa akamjibu, Je, wewe mgeni peke yako Yerusalemu ambaye hujui yaliyotukia huko siku hizi? Naye akawajibu, mambo gani? Wakamjibu, mambo yaliyompata Yesu wa Nazareti, yeye aliyekuwa nabii mwenye uwezo wa kutenda na kufundisha mbele ya Mungu na mbele ya watu wote. Makuhani na watawala wote walimtoa ahukumiwe kufa, wakamsulubisha. Lakini sisi tuliamini kwamba yeye ndiye angeikomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu mambo hayo yalipotokea. Tena wanawake wengine wa kwetu wametushtua, walikwenda kaburini mapema asubuhi wasiukute mwili wake. Wakarudi wakasema kwamba walitokewa na malaika waliowaambia kwamba alikuwa hai. Wengine wetu walikwenda kaburini wakashuhudia yale waliosema hao wanawake, ila yeye hawakumwona. Kisha Yesu akawaambia, mbona mu wapumbavu kiasi hicho na mioyo yenu ni mizito hivyo kusadiki yote yaliyonenwa na manabii? Je, haikumpasa Kristo kuteswa hivyo aingie katika utukufu wake? Akafafanulia mambo yote yaliyomhusu yeye katika maandiko matakatifu kuanzia Musa hadi manabii wote. Walipokaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, Yesu akafanya kana kwamba anaendelea na safari, lakini wao wakamsihi wakisema, kaa pamoja nasi, maana kuna kuchwa na usiku unakaribia. Basi akaingia kijijini akakaa pamoja nao. Alipoketi kula chakula pamoja nao, akachukua mkate akaubariki, akaumega, akawapa. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua, lakini yeye akatoweka kati yao. Basi wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwa inawaka ndani yetu wakati alipokuwa anatufafanulia maandiko matakatifu kule njiani? Wakaondoka saa ile ile wakarudi Yerusalemu, wakawakuta wale mitume 11 na wale wengine waliokuwa pamoja nao wamekusanyika wakisema, hakika Bwana amefufuka, amemtokea Simoni. Basi hao wafuasi wawili wakawajulisha yale yaliyowapata njiani na jinsi waliomtambua katika kumega mkate. Wapendwa katika Kristo, Dominika hii ya tatu tunaalikwa kutafakari kama Dominika iliyopita. Dominika iliyopita tulitafakari mambo ya Mtume Toma ambaye kwa sababu moja au nyingine hakuwepo Yesu alipowatokea mara ya kwanza mitume wake, na walipomwambia kwamba Yesu amekuja, ametutokea, au Bwana mfufuka ametutokea, yeye akasema nisipo muona mimi kwa macho yangu siwezi kuamini. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kile ambacho tumekiona Jumapili iliyopita kwamba haikuwa Tomaso peke yake ambaye aliangushwa na Yesu Kristo, tuseme hivi, kwa sababu tunasema mtu akikuangusha manake yale matarajio yako juu yake hayapo tena, amekuangusha kwa sababu ulikuwa na matarajio makubwa juu yake au kwake, na yeye hajayafanikisha hayo. Kwa hiyo basi hawa mitume wawili wa Emmaus Nao pia walikuwa kwenye huo mkumbo baada ya kuona Yesu amesulubiwa, amekufa na hakuna kilichotokea, basi wakaona kama basi mpango mzima umeshaharibika, inabidi turudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo wakawa wanatoroka kurudi kijijini kwao, kwanza pia kuwakwepa Wayahudi na pia kwa sababu yale waliotarajia yameyeyuka ghafla kwa kifo cha Yesu Kristo. Tunaambiwa mtume alikuwa anaitwa Kleopa, mwenzake atajwe jina ili mimi na wewe tuweze kuweka jina letu. Tukumbuke pia hata Jumapili iliyopita wakati tunaongelea Toma anaitwa Pacha. Manake pacha ni pacha asiyekuwa na jina, anaweza kawa yeyote kati yetu ambao tunapata shida pia nasi kuamini bila kuona. Tusipomuona hatuwezi kuamini, au tusipoona makovu yake hatuwezi kuamini, tusipoona ubavu wake hatuwezi kuamini kwamba tupo na sisi ambao ni pacha wa Toma. Tunapata shida kuamini bila kuona. Lakini pia huyu mtume Kleopa na mwenzake, maanake wenzake ni sisi wengine ambao majina yetu hayajatajwa, lakini tunakuwa nafasi ya huyu mwenziwe Kleopa, ambao wanaondoka kwenda zao Emau kwa sababu Yesu hayupo tena. Kwa kuna wengine pia wanakata tamaa kama hawa mitume na wanarudi nyumbani au wanaachana kabisa na mambo ya imani. Kunatufanya tukumbuke katika kanisa letu hili moja takatifu Katoliki la mitume na la kimisionari, kuna wakati linatuangusha, kuna wakati linatufanya tukate tamaa, kuna wakati matarajio yetu kwa kanisa hayatimii au yanaonekana kuyeyuka. Kuna wakati tunajisikia kwamba tumeangushwa, yani kanisa limetuangusha au viongozi wake wametuangusha, au ni paroko au yule kiongozi wa kiroho ambaye anawasimamia amewaangusha labda kwa matendo yake au labda kwa matendo ya kanisa. Mnakuta wamekata tamaa, sasa mnaamua hata kurudi nyumbani, mnaamua kuachana kabisa na mpango mzima wa imani au wa kanisa Katoliki kwa sababu tu yale matarajio mliokuwa nayo yameyeyuka. Inaweza kutokea pia hivyo kwa sisi tukawa kama hawa mitume wawili wa Emau, maana Kleopa na mwenzake, tukawa na sisi tumeangushwa, tumekata tamaa, tunaona kama mambo yameenda visivyo na kuona kwamba yale ambayo hatukutarajia yametokea na basi matumaini yetu yamekufa. Kuna wakati tunajikuta katika hiyo hali. Tunaalikwa Jumapili kutambua kwamba kwa kweli katika wakati ambao tunajisikia hivyo, wapweke, tumeangushwa, matarajio yetu yameyeyuka, kanisa halijatutendea haki, au labda kanisa limetuangusha, limefanya mambo ambayo sio, au limefanya kinyume na matarajio yetu. Kwa wakati huu unapojisikia hivyo, ndio wakati unapaswa kuwa makini sana, kwa sababu ndio wakati ambao Yesu anakuja na kutembea pamoja nawe akijaribu kukuelewesha mambo yalivyo, kama alivyowatokea wa mitume wa Emau. Anawaambia jamani, hivi kweli nyie ni wapumbavu kiasi hicho kwamba hamkuweza kuelewa kwamba haya mambo yalipaswa kumtokea huyu Yesu Kristo? Akawaelezea maandiko matakatifu kuanzia Musa na manabii wote jinsi gani hizi habari zilipaswa kutokea, kwamba hata sisi japokuwa tumekuwa tumeshafundishwa katekisimu, tumefanya mafundisho kuanzia komunyo ya kwanza, kipaimara na pengine hata ya ndoa, na wengine ambao labda ni waseminari, mapadri, tumefanya safari yetu ya kumjua Mungu, ya kumjua Kristo, ya kuweza kumwamini. Tumefundishwa mengi, lakini kuna wakati ambapo labda kanisa ikifanya mambo fulani fulani, tunaonekana kwamba ili kanisa halijatendea haki, limetuangusha au viongozi wake wametuangusha na kadhalika, na tunasahau katika mambo yote ambayo mafundisho ambayo tumekwisha kupokea kwamba kanisa linajengwa na kina nani? Linajengwa na mawe, watu ambao ni sisi, miamba ambao ni watu ambao ni sisi. Kwa hiyo kanisa linapokuwa linakosea ni sisi pia tumekosea. Kanisa linapokuwa halipo vizuri ni sisi wote hatuko vizuri. Kanisa linapokuwa kwamba limetuangusha ni sisi sote tunakuwa tumeliangusha kanisa. Maana kanisa ni sisi. Na tuseme kwamba wakati fulani inapotokea mambo kama hayo ni kama vile Kristo anakuja na kuanza kutukumbusha kwamba kanisa ni nyie, kanisa ni watu. Kwa hiyo kanisa linapokuwa na shida, tusianze kurudi nyumbani na kusema kwamba mimi siendi tena kanisani, nimepoteza imani kwa sababu kanisa limeniangusha na kadhalika. Tambua kwamba kanisa ni wewe, na kwa sababu wewe basi bado uko salama, uko safi, unapaswa sasa kuwa chumvi, unapaswa kuwa mwanga katika hilo giza ambalo linatanda katika kanisa.
ili wenzako pia waweze kuona na kutoka shimoni na kuweza kufuata huo mwanga. Yesu anatembea nasi katika kipindi hicho kigumu ambacho tunakata tamaa, kipindi ambacho tunaona kwamba turudi kwetu kijijini, turudi nyumbani, tuachane na mambo ya kanisa, tuachane na mambo ya imani. Ndicho kipindi ambacho Yesu anatembea pamoja nasi na kutufundisha mafundisho ya kiimani, akijaribu kuanzia kote safari yote tuliyofanya ya kiimani mpaka hapo tulipofika. Na anatuuliza, hivi kweli wewe ambao umepata mafundisho ya kiimani kuanzia hapa hapa mpaka hapa, ukutambua kwamba kanisa lina pia haya mambo, kwamba labda kanisa mbali na kwamba ni moja takatifu Katoliki na la mitume na la kimisionari, pia ni kanisa ambalo lina watu wake ni wadhambi, kwamba kuna wakati unaweza kuanguka kwenye dhambi, lakini pia kuna uwezo wa kujirudi, kuna uwezo wa kuongoka, kuna uwezo wa kutubu, kuna uwezo wa kurudi tena kwa Mwenyezi Mungu, japokuwa tumekuwa tumeshapotea njia. Ni kwamba kutambua kwamba sisi kama Wakristo sio watakatifu, sisi tunatembea kuelekea utakatifu. Kama kanisa tunapaswa kutambua hilo kwamba kanisa lenyewe kama kanisa ni takatifu kwa sababu kichwa chake ni kitakatifu, manake Yesu Kristo ni mtakatifu. Lakini sisi ambao ni miamba, mawe ambao tunajenga hili kanisa, bado tunatembea kuelekea huo utakatifu. Na katika kutembea kwetu mambo yanaweza katushinda njiani, tunaweza tukaanguka mara mbili mara tatu na msalaba tulioubeba na kadhalika, na watu wanaweza kukata tamaa, watu wanaweza kujisikia kama vile hawajatendewa haki, watu wanaweza kujisikia pia kuangushwa katika safari ya kiujaji hapa duniani. Tunaalikwa kumsikiliza Yesu sana, ambaye anakuja na kutembea nasi katika kipindi hicho kigumu, kipindi cha kukata tamaa, kipindi cha kuona kama mambo hayaendi. Kufungua macho yetu na kumwona Yesu ambaye anatembea nasi, akitufunulia upya maandiko matakatifu tuweze kuelewa mambo yaliyotukia na jinsi gani tuweze kuvuka kwenda mbele, tukiendelea kuwa mashuhuda wa imani, lakini zaidi kuendelea kumtangaza Kristo ambaye aliteswa, akafa, amefufuka kwa ajili yetu na kukomboa ulimwengu mzima. Tunaambiwa kwamba wanamtambua Yesu kwa sababu walikuwa wakarimu. Tunaambiwa kwamba mbali na mambo kuwa mazito, mbali na mambo kuwa magumu, mbali na kuwa njia imekuwa ngumu, tunapaswa tusipoteze ukarimu wetu kama Wakristo, kwa sababu Mkristo cha kwanza kabisa kinachomfanya atambuliwe kama Mkristo ni hali ile ya ukarimu, hali ile ya kufanya jambo bila kutarajia malipo. Ndio hawa mitume wanamtambua Yesu kwa sababu ya ukarimu wao, kwa sababu wanamwona Yesu anajifanya kama anaendelea na safari. Wanaambia, kwa nini usibaki pamoja nasi? Kwa sababu usiku umeanza kuingia. Na katika kukaa nao pamoja, kwenye kula pamoja, Yesu anajitambulisha kwao, wanamtambua kwamba ni yeye katika kuumega mkate. Ambayo ina maana kwamba wakati wa kumega mkate, maanake wakati wa kushirikishana vipaji vyetu, wakati wa kushirikishana mkate ambao Mungu ametujalia, wakati wa matendo ya kiukarimu, ndipo Yesu anajidhihirisha kwetu, tunamtambua jinsi alivyo. Na tunapomtambua tunasema macho yangu mbona yalijifunga muda wote sikuweza kumtambua akiwa anaongea nami katika maandiko matakatifu, akiwa anaongea nami kupitia ushauri nilikuwa napewa na wenzangu au wale ambao wamenizunguka, viongozi wangu na kadhalika. Mbona sikumuona Yesu ambaye alikuwa anaongea nami kupitia hao, ambaye alikuwa anatembea nami njiani, ambaye alikuwa pamoja nami wakati nimepoteza kabisa matumaini na kadhalika. Tunaalikwa kuwa wakarimu kwa sababu katika ukarimu tutamgundua Yesu, tutamtambua Yesu ambaye anatembea pamoja nasi ili kuhakikisha kwamba hatupati shida njiani na pale tunapokata tamaa kuweza kutupa moyo wa kuweza kusonga mbele. Kristo amefufuka kweli kweli. Haleluya, haleluya. Nawatakia Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.